Tatu, Mkude hayupo. Mkude kaachwa. Mbona kama jezi ya Mkude, unaelewa? Mkude Jonas bado yuko Young Africans Sports Club. Kennedy Musonda bado yuko Young Africans Sports Club. Booster tuliotengeneza shekhe, usiipunguze volume.
Skudu.
Skudu Makudubela, swali zuri sana muuliza. Bado mazungumzo yake na ofisi ya mtendaji mkuu yanaendelea.
Okay.
Skudu sio kwamba amemaliza mkataba wake, ni mchezaji bado Young Africans. Maneno sana Mayele sana maneno nayo huumba.
Ah, ndio.
Kama hachezi kwao atacheza naye, ndio amekuwa. Maana amemsema sema sana. Sio Mayele jana angalia draw mara pila mimi nikasema mtume. Waliyemtaka. Maana amemsema sema sana.
Ndio.
Ndio wanasema Waswahili maneno huumba.
Ukashtuka kwa niaba yao.
Nikasema sasa mimi tu nimeshtuka. Hao wenzangu huko.
Bwana Juma, naomba pitia ujumbe wake msikilizaji. Kamwe amefunguka mengi na bado muda tunaye hapa dakika 15 za kuzungumza na Ally Kamwe.
Nilitaka nimuulize swali Ali, hatima ya wachezaji kama Musonda, Mkude pamoja na Skudu pengine kwenye dirisha hili hatima yao ikoje?
Karibu. Ndio. Skudu.
Swali zuri sana. Na jana nimeona mijadala ya watu sijui Jonas Mkude kapewa sijui thank you. Guys, wapi mmesoma hiyo habari? Yaani wapi Yanga wamesema au wameandika? Sisi mwaka huu tulisema na tuliwaambia mapema kwamba hizi habari za thank you sio habari za sisi kutengenezea trending. Kwa sababu tulifanya tathmini yetu tukagundua kwamba hizi thank you zina faida na hasara. Faida kwa club na faida kwa mchezaji, na hasara kwa club na hasara kwa mchezaji.
Ndio.
Ukiichambua vizuri Bwana Juma, ukimpa thank you mchezaji, kwa Watanzania wanaamini huyo mchezaji kaisha. Yaani perception ya watu. Neno thank you kwenye mpira ukiambiwa mkaa po mkae thank you, sio kwamba mnaagana, ni kwamba huyo mchezaji mbovu mmeachana naye.
Ya.
Kwa ile sasa wachezaji wakawa wanungunia kwamba inaweza kuwa inawaharibia pia na wanapotaka kwenda. Kuna mtu mmeishi naye vizuri, mkataba wake umeisha, kapata ofa nyingine.
Ya, ni kweli.
Hawa wanataka kumsajili, wanakuja kupita comment anavoagwa na timu yake aliyotoka, wanakuta comment 3000. Watu wanasema hey, bora alivyotoka wewe. Unamharibia mtu career yake. Tukasema hizi habari tusitengenezee tension. Sisi tukutane saa 7 mchana alafu unaenda kuaga mtu.
Ah.
Unawajengea watu hasira. Kwa hiyo unakuwa na negative comment nyingi pale. Sisi tukasema hapana. Tukazindua platform nyingine ya Yanga Habari. Unajiunga kodi yetu 149 nyota 40 reli, unapata habari zote ndogo ndogo kwenye simu yako za Yanga. Hii ya Jonas Mkude haikuwekwa. Mtu tu kaangalia picha zake pale pale Coco Beach. Tatu, Mkude hayupo. Mkude kaachwa. Mbona kama jezi ya Mkude, unaelewa? Mkude Jonas bado yuko Young Africans Sports Club. Kennedy Musonda bado yuko Young Africans Sports Club. Booster tuliotengeneza shekhe, usiipunguze volume.
Skudu.
Skudu Makudubela, swali zuri sana muuliza. Bado mazungumzo yake na ofisi ya mtendaji mkuu yanaendelea.
Okay.
Skudu sio kwamba amemaliza mkataba wake, ni mchezaji bado Young Africans. Umeelewa vizuri eh?
No.
Kwa mazungumzo yake na ofisi ya mtendaji mkuu yanaendelea. Either tutaongeza mkataba, either tutafikia makubaliano ya kuvunja mkataba, na tukiongeza ni kwa terms zipi, tukivunja ni kwa terms vipi. Taarifa hiyo ikikamilika sasa mtakuja kuipata rasmi kwamba hali ya Skudu ikoje.
Gift na Lomalisa.
Tutasema mfuatilii. Mkifuatilia pale kwenye Yanga Habari ambayo tulikuwa tunaandika zile message, mkiona taarifa zote hizo.
Okay, sawa sawa, Kamwe. Juma, endelea, karibu.
No, nilikuwa nataka nikuulize swali lingine.
Yes. Karibu.
Sio desturi ya Yanga na
Yaani Juma, kwanza msiwe na haraka. Kipindi cha ngapi kinaisha hichi?
wala mna tuko pamoja, wala usipate shida,
Ongezeni mpaka muda wa taarabu. Taingia pia na taarabu, Bongo Flava, nipo sana hapa leo.
wala usiwe na mtanziko. Sio desturi ya Yanga ama kipaumbele cha Yanga mara nyingi kwenye madirisha ya usajili kwenda kusajili wachezaji kutoka Simba, sio desturi yao ama kipaumbele. Lakini tunaona safari hii mmekwenda kumchukua Chama, lakini pia sasa hivi taarifa ambayo zipo pia ni kwamba mnamsajili Jean Baleke ambaye aliwahi kuachwa pia. Naomba nimalize swali.
Huyo mchezaji majina yake ni matatu. Mtamke yote.
Sawa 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 sawa.
Nani? Jean Otos Baleke.
Otos Baleke.
Swali la msingi,
Salete swali.
kwa nini Si Yanga wamekuwa na kipaumbele kwenda kuwachukua wachezaji ambao wapinzani wenu kwa maana ya Simba wameonekana pengine kuachana nao kwa ajili ya kuwatakia maisha mengine, na ninyi safari hii ndio mmewapa kipaumbele kwa sajili. Upatikanaji wao ulikuwa ni mwepesi ama ni vile Yanga hamkuwa na uwezo wa kwenda kuchukua wachezaji nje ya Tanzania hasa kwenye klabu kama ya Simba?
Sisi malengo yetu ni kujenga kikosi kizuri kulingana na mapendekezo mwalimu anayoyatoa. Mapendekezo haya hayazingatii wewe unacheza wapi. Yanga tukishakupendekeza, tukikuhitaji, hata kama uko chini kwenye Mayele sana, maneno nayo huumba.
Sema sana Mayele.
Ah, ndio.
Kama hachezi kwao atacheza naye, ndio amekuwa. Maana amemsema sema sana. Sio Mayele jana angalia draw mara pila mimi nikasema mtume. Waliyemtaka. Maana amemsema sema sana.
Ndio.
Ndio wanasema Waswahili maneno huumba.
Ukashtuka kwa niaba yao.
Nikasema sasa mimi tu nimeshtuka. Hao wenzangu huko.
Bwana Juma, naomba pitia ujumbe wake msikilizaji. Kamwe amefunguka mengi na bado muda tunaye hapa dakika 15 za kuzungumza na Ally Kamwe. Karibu.
Nilitaka nimuulize swali Ali, hatima ya wachezaji kama Musonda, Mkude pamoja na Skudu pengine kwenye dirisha hili hatima yao ikoje?
Skudu.
Swali zuri sana. Na jana nimeona mijadala ya watu sijui Jonas Mkude kapewa sijui thank you. Guys, wapi mmesoma hiyo habari? Yaani wapi Yanga wamesema au wameandika? Sisi mwaka huu tulisema na tuliwaambia mapema kwamba hizi habari za thank you sio habari za sisi kutengenezea trending. Kwa sababu tulifanya tathmini yetu tukagundua kwamba hizi thank you zina faida na hasara. Faida kwa club na faida kwa mchezaji, na hasara kwa club na hasara kwa mchezaji.
Ndio.
Ukiichambua vizuri Bwana Juma, ukimpa thank you mchezaji, kwa Watanzania wanaamini huyo mchezaji kaisha. Yaani perception ya watu. Neno thank you kwenye mpira ukiambiwa mkae po mkae thank you, sio kwamba mnaagana, ni kwamba huyo mchezaji mbovu mmeachana naye.
Ya.
Kwa ile sasa wachezaji wakawa wanungunia kwamba inaweza kuwa inawaharibia pia na wanapotaka kwenda. Kuna mtu mmeishi naye vizuri, mkataba wake umeisha, kapata ofa nyingine.
Ya, ni kweli.
Hawa wanataka kumsajili, wanakuja kupita comment anavoagwa na timu yake aliyotoka, wanakuta comment 3000. Watu wanasema hey, bora alivyotoka wewe. Unamharibia mtu career yake. Tukasema hizi habari tusitengenezee tension. Sijui tukutane saa 7 mchana alafu unaenda kuaga mtu.
Ah.
Unawajengea watu hasira. Kwa hiyo unakuwa na negative comment nyingi pale. Sisi tukasema hapana. Tukazindua platform nyingine ya Yanga Habari. Unajiunga kodi yetu 149 nyota 40 reli, unapata habari zote ndogo ndogo kwenye simu yako za Yanga. Hii ya Jonas Mkude haikuwekwa. Mtu tu kaangalia picha zake pale pale Coco Beach. 1 2 3, Mkude hayupo. Mkude kaachwa. Mbona kama jezi ya Mkude, unaelewa? Mkude Jonas bado yuko Young Africans Sports Club. Kennedy Musonda bado yuko Young Africans Sports Club. Booster tuliotengeneza shekhe, usipunguze volume.
Skudu.
Skudu Makudubela, swali zuri sana muuliza. Bado mazungumzo yake na ofisi ya mtendaji mkuu yanaendelea.
Okay.
Skudu sio kwamba amemaliza mkataba wake, ni mchezaji bado Young Africans. Umeelewa vizuri eh?
No.
Kwa mazungumzo yake na ofisi ya mtendaji mkuu yanaendelea. Either tutaongeza mkataba, either tutafikia makubaliano ya kuvunja mkataba, na tukiongeza ni kwa terms zipi, tukivunja ni kwa terms vipi. Taarifa hiyo ikikamilika sasa mtakuja kuipata rasmi kwamba hali ya Skudu ikoje.
Gift na Lomalisa.
Tutasema mfuatilie. Mkifuatilia pale kwenye Yanga Habari ambayo tulikuwa tunaandika zile message, mkiona taarifa zote hizo.
Okay, sawa sawa, sawa sawa Kamwe. Juma, endelea, karibu.
No, nilikuwa nataka nikuulize swali lingine.
Yes. Karibu.
Sio desturi ya Yanga na
Yaani Juma, kwanza msiwe na haraka. Kipindi cha ngapi kinaisha hichi?
wala tuko pamoja, wala usipate shida,
Ongezeni mpaka muda wa taarabu. Taingia pia na taarabu, Bongo Flava, nipo sana hapa leo.
wala usiwe na mtanziko. Sio desturi ya Yanga ama kipaumbele cha Yanga mara nyingi kwenye madirisha ya usajili kwenda kusajili wachezaji kutoka Simba, sio desturi yao ama kipaumbele. Lakini tunaona safari hii mmekwenda kumchukua Chama, lakini pia sasa hivi taarifa ambayo zipo pia ni kwamba mnamsajili Jean Baleke ambaye aliwahi kuachwa pia. Naomba nimalize swali.
Huyo mchezaji majina yake ni matatu. Mtamke yote.
Sawa, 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 sawa.
Nani? Jean Otos Baleke.
Otos Baleke.
Swali la msingi,
Salete swali.
kwa nini Si Yanga wamekuwa na kipaumbele kwenda kuwachukua wachezaji ambao wapinzani wenu kwa maana ya Simba wameonekana pengine kuachana nao kwa ajili ya kuwatakia maisha mengine, na ninyi safari hii ndio mmewapa kipaumbele kwa sajili. Upatikanaji wao ulikuwa ni mwepesi ama ni vile Yanga hamkuwa na uwezo wa kwenda kuchukua wachezaji nje ya Tanzania hasa kwenye klabu kama ya Simba?
Sisi malengo yetu ni kujenga kikosi kizuri kulingana na mapendekezo mwalimu anayoyatoa. Mapendekezo haya hayazingatii wewe unacheza wapi. Yanga tukishakupendekeza, tukikuhitaji, hata kama uko chini kwenye